Sit.
Tunaweza ikala.
Clap our hand for Jesus.
Shangilia kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Clap our hand for Jesus.
Shangilia kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
This wonderful morning, I've come with a message.
Itaonekana kuzika katika maishani mwako.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
It's very important to be a true worshiper.
Ni muhimu kwa kuwa mhubiri muabudu wa kweli.
It's very important to be that person who worship the Lord in every situation.
Ni muhimu kwa kuwa ule mtu ambaye anaabudu Mungu kwa kila hali.
Amen, amen.
Amen.
Where we read, the one speaking here is someone who was worshiping idols.
Pale ambapo tuliposoma, mwenye anaongea mahali pale ni mtu ambaye alikuwa anaabudu.
Was worshiping idols. Miungu.
Alikuwa anaabudu miungu.
Amen, amen.
Amen.
King Nebuchadnezzar was someone who was not worshiping the true God.
Nebukadneza alikuwa mtu alikuwa haabudu Mungu wa kweli.
And where we read, we see now King Nebuchadnezzar is confessing his sin.
Na pale tuliposoma tunaona mfalme Nebukadneza akatubu zile dhambi zake, akasema akaelekea kwa Mungu wa kweli, ule ambaye anastahili kuabudiwa.
Is turning now to the true God, the one who deserves the worship. Amen, amen.
Amen.
I've come to speak with someone this morning.
Ninakuja kunena mtu mmoja asubuhi ya leo.
Maybe you were a true worshiper.
Unaweza kuwa
You were worshiping the Lord in all circumstances.
unaweza mwabudu Mungu kwa hali zote, lakini kuna wakati unahitaji kuacha vyote,
But it came a time that you left your zone. You left your altar of worship.
unaacha madhabahu ya kuabudu.
I've come to bring this message so that you can come back in the worship of the true God.
Ninakuleta ujumbe huu kwa maana urudie nyuma kwa kuabudu Mungu wa kweli, kwa maana wakati unamwabudu Yoshua Masihi,
Because when you worship Yeshua Mashiach, Yeshua Mashiach will intervene on your matter.
Mungu atakutendea wakati wa shida yako.
Yeshua Mashiach will bring solution upon whatever is standing as mountain in front of you.
Yoshua Mashia atakuwa solution kwa yoyote atasimama katika mlima mbele zako.
Amen, amen.
Amen.
When you read in Daniel chapter 3 verse 1,
Wakati unasoma katika kitabu cha Danieli mstari wa sura yake ya 3 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema
the word of God says that the king Nebuchadnezzar made a statue.
King Nebukadneza
Mfalme Nebukadnezar alifanya sanamu ya dhahabu.
akafanya sanamu. Amen.
Made a golden statue.
Akafanya sanamu ya dhahabu na akasema ile sanamu, akaipanga ile sanamu.
And he set that statue, akaipanga. Amen, amen.
Amen.
He set that statue in the plain of Dura.
Akasema, akapanga ile sanamu katika nafasi ya Dura.
Please give Mama Pastor this idea. Amen, amen. I wanna flow. Amen, amen. And King Nebuchadnezzar set that statue in the plain of Dura.
Mfalme Nebukadneza akatia ile sanamu katika jina ya Dura
Amen, amen. In the province of Babylon.
katika ufalme wa Babeli.
When King Nebuchadnezzar had that program of worshiping idols.
Wakati Nebukadneza alipotia programu ya kuabudu ile sanamu.
Amen, amen.
Amen.
Remember that whenever you worship something that is not God,
Kumbuka katika kila kitu ambacho unamwabudu kama sio Mungu,
you are doing something that is against the will of God.
unafanya mambo hayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu.
And King Nebuchadnezzar had this program already set, this golden statue, so that all nations, they can come and worship that golden statue.
Kisha Mfalme Nebukadneza katika ile programu ambayo ametia, aseme kila mtu aabudu ile sanamu, kila mtu waje na waabudu ile sanamu, ile sanamu.
Amen, amen. And he made an announcement to all officials in his government, in his kingdom.
Amen. Na akatia mkataba kwa kila mtu katika ofisi yake, katika ufalme wake,
He called them so that they can come to dedicate and worship that golden statue.
ili watu wote waje waabudu na waabudu ile sanamu.
Amen, amen.
Amen.
Remember, our sermon is saying that the importance of worshiping the true God.
Kumbuka
Umuhimu wa kumwabudu Mungu wa kweli.
umuhimu wa kumwabudu Mungu wa kweli.
Amen, amen.
Ndio sehemu ya leo.
The importance of worshiping the true God.
Sehemu ya leo nasema kumwabudu Mungu wa kweli.
And Nebuchadnezzar did not discover the importance of worshiping the true God.
Kisha Nebukadneza yeye akugundua maana ya kumwabudu Mungu wa kweli, lakini Nebukadneza aligundua maana wa kuabudu ile sanamu yake.
But Nebuchadnezzar discovered the importance of worshiping idols. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Whenever you are standing doing something that the Lord is not involved,
Wakati wowote unaposimama kutia kitu ambacho Mungu asimami pale,
you will be in trouble.
utakuwa kwenye matatizo.
Amen, amen.
Amen.
Whenever you are planning something that does not glorify the Almighty God,
Wakati wowote unapanga kitu ambayo
All the officials, governors, they come there.
Maandiko yanasema sema watu wote walikusanyika pale, na walikusanyika pale
And they gather there in the name of worshiping a statue.
kwa hali ya kumwabudu ile sanamu.
Amen, amen.
Amen.
Heaven was away.
Mbingu ilikuwa
Heaven was away. Ilikuwa najua.
inajua, mbingu ilikuwa tayari kwa wale watu ambao watasimama
Heaven was ready for people who will stand against that decision.
kinyume na ile sanamu.
Heaven was already prepared.
Mbingu ilikuwa inatayarisha wale vijana ambao Shadraka, Meshaki na Abednego.
This young man who is Shadrach, Meshach, and Abednego. It doesn't matter the crowd.
Haijalishi mkutano.
Amen, amen.
Amen.
Maybe you can see many people.
Unaweza ukaona watu wengi
They are parking their car on the tavern.
wanatia magari yao kwenye tavern,
They are going in their things that God is not involved.
wanaenda na mambo yao ambayo Mungu ambaye ashughuliki nayo.
Amen, amen.
Amen.
One with God is majority.
Mtu ambaye ni mmoja ambaye anamtumainia Mungu, usijali
Don't be heartbroken because you see all the world, they are going to worship the enemy.
kwa sababu unaona dunia yote wanakwenda kuabudu wadui.
All the people want to be rich.
Watu wote wanaweza kuwa watajiri, wanaenda kuabudu miungu, lakini wao wanajiuliza kwa sababu gani mimi inasumbuka?
They are going to worship idols. And you are asking yourself, why am I suffering? I'm praying the true God, but temptation, they are standing in front of me, but trouble, they are with me.
Ninakuja na Mungu wa kweli. Majaribu inasimama mbele yangu, shida inakuja, iko na mimi, ninakuja kukuambia wewe uko pamoja na Mungu.
I've come to tell you, you are with Jesus. When you are with Jesus, you are majority.
Wewe kama uko pamoja na Mungu, uko wengi.
When you are with Jesus, everything is possible.
Kama uko pamoja na Mungu, kila kitu ambacho kiko tayari.
When you choose to worship the Almighty God, God will not keep quiet.
Kama unamwabudu Mungu wa kweli, Mungu hatasimama kimya.
God will come to your rescue.
Mungu atakuja kukuokoa.
Amen, amen. The Lord will not allow the world to finish you.
Amen. Mungu hataruhusu dunia ikumalize.
Amen, amen.
Amen.
When you decide to be a true worshiper, when you are that person who is worshiping the true God, you must be prepared that the dark world
Kama uko mwabudu wa kweli, kama uko mtumishi ambaye unamwabudu Mungu wa kweli, lazima ujiandae. Dunia ya giza itakupiganisha.
will fight you. You must be ready that the devil will not allow you to stand firm without facing battles.
Kuwa tayari kama shetani hataruhusu wewe kusimama kuwa huru, lazima upitie majaribu.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
It's very important to worship the true God, because in worship is where our God dwells.
Ni ya maana kumwabudu Mungu wa kweli, kwa sababu katika kumwabudu ndio pale ambapo Mungu wetu analala.
In worship is where we found our solution.
Katika hali ya kumwabudu ndio pale tunapata majibu yetu.
Only worship
Ni waabudu tu wanaweza wakaleta jibu kwako.
can bring answer to you. Whenever you decide to worship the true God, Almighty God will intervene.
Wakati wowote unamruhusu kuabudu Mungu wa kweli, Mungu wa kweli ataonekana.
Amen, amen.
Amen.
It's very important for a true Christian to worship the true God.
Ni ya maana sana kwa Mkristo wa kweli kumwabudu Mungu wa kweli.
Amen, amen.
Amen.
A true Christian must not confuse himself and mix the thing of the Lord.
Mkristo wa kweli hapaswi kujiconfuse na mambo ya dunia.
But the true Christian will stand on the side of the Lord and say, I honor you, Jesus, because you are the one who deserves all my praise.
Mkristo wa kweli anasimama,
You are the one who deserves my worship. You are the one I have to worship.
ni wewe tu ambaye unastahili kuabudiwa.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. And one servant of Nebuchadnezzar,
Amen. Na mfalme Nebukadneza,
one servant, mtumishi mmoja,
mtumishi wa mmoja wa Nebukadneza,
and stand with the trumpet
akasimama na tarumbeta na kwenye mkutano.
and speak with the crowd. Amen, amen. And he gives this instruction.
Amen. Na mfalme akatoa amri yake.
When you hear the trumpet,
Wakati wowote utasikia tarumbeta,
when you hear every kind of instrument,
wakati utasikia mlio wowote wa silaha, kama amri
everyone has the command. Kila mtu ana amri. Everyone has the command to bow and worship this statue.
kila mtu yuko na amri kushuka na kuabudu hii sanamu.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Remember that is the order from the king.
Kumbuka ni amri ya kutoka kwenye mfalme.
Amen, amen.
Amen.
Whoever will not obey this order,
Wowote ambaye hata abudu hii sanamu,
the blazing furnace, tanuru la moto, is ready to attack him.
tanuru la moto iko tayari kwa ajili yake.
The blazing furnace will consume him.
Tanuru ya moto itamurarua.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
And when those people Was there,
Na wakati wale watu wote walikuwa wanakusanyika,
the multitude of people, the crowd,
mkutano ulikusanyika, walikuwa wanaogopa
they was afraid of the order of Nebuchadnezzar, but they was not afraid
sheria ya mfalme Nebukadneza. Lakini hawakuwa wanaogopa sheria ya Mungu, yeye ambaye anastahili kuabudiwa.
of the order of the living God, the one who was supposed to be worshipped. Amen, amen. I've come to tell you, my beloved, have the fear of God.
Amen. Ninakuja kuambia mpendwa, kuwa na woga wa Mungu, kuwa na woga wa Mungu, hapana kuwa na woga wa mwanadamu.
Have the fear of God. Don't have the fear of man. When you have the fear of God, you will do what is the will of God.
Wakati sio uko na woga wa Mungu, utafanya mapenzi ya Mungu, hautafanya ambayo ni wanadamu.
You will not do what is the will of man. You will be pleasing the Lord in every circumstance, in every situation.
Utampendeza Mungu katika kila hali, katika kila hali Mungu atafanya miujiza na wewe.
The Lord will operate with you. Amen, amen. But what surprised me here,
Amen. Ambacho kimenishangaza hapa, watu wengi
a lot of people were governors, but
wa gouverneur, wa magistrat na wengine
judge and magistrates. They were the educated people.
na watu wenye elimu
Wenye elimu, they were not aware
hawakuwa tayari kama Mungu amechagua,
that the Lord said, you will not bow before anything.
hauwezi ukaushuka mbele ya kitu chochote.
Amen, amen. You are not allowed to worship any other God.
Amen. Hauruhusiwi kuabudu Mungu mwingine, haijalishi hali yoyote.
It doesn't matter which kind of situation. You are not allowed to run to look help somewhere else if it's not for Jesus.
Hauruhusiwi kuabudu Mungu mwingine, sio Mungu tu.
Amen, amen.
Amen.
And when those instruments was placed there, also was ready to be.
Na wakati zile masema zilikuwa tayari kupigwa,
When they played the music,
wakati walipopiga miziki,
the crowd bowed down and worshiped that statue.
mkutano wote ukashuka chini na kuabudu ile sanamu.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. You are not everyone.
Amen. Hapo kila mtu wewe.
Amen, amen.
Amen. Yes.
You are not supposed to look to someone else.
Haupaswi kuangalia mtu yeyote. Yes, it's true.
You are unique before the Lord.
Wewe ni mtu maalum mbele ya Mungu.
The Lord has set you apart
Amen. Mungu amekuchagua upande na akakuchagua wewe katika tumbo la mama yako Yesu, ili uwe mwabii wa mkutano ardhi.
and choose you from the womb of your mother. And He chose you to be the prophet of nation. The Lord has planned so that you can be a true worshiper.
Wewe ni mwabudu halisi.
The Lord has chosen you to be someone who be worshiping the Almighty God.
Mungu amekuchagua wewe kumwabudu,
But where are you now?
lakini wewe uko wapi?
Where is your worship?
Wewe wapi unamwabudu Mungu wako?
Who are you worshiping right now?
Unamwabudu Mungu wako wapi?
You are worshiping the statue
Unamwabudu miungu
or you are worshiping the living God?
au unamwabudu Mungu aliye hai?
Amen, amen.
Amen.
I've come to revolt your spiritual anger
Nakuja kuinua tena hasira yako
so that that taste of worship can contaminate your life right now, so that you will be transformed to be a true worshiper.
kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Acha kila kitu ili tena uumbiwe upya kuabudu kwa ajili ya kumwabudu Mungu wa kweli.
When heaven is looking someone who will be standing with the true worship, that person to be you.
Sasa mbingu iko inatafuta mtu ambaye atasimama na kumwabudu Mungu wa kweli. Ni yule mtu, niwe wewe.
Amen, amen.
Oh yes, amen.
When God is looking someone to worship him,
Mungu sasa, Mungu iko anatafuta Mungu ambaye atamwabudu ili wewe tayari.
you must be ready. Amen, amen. It doesn't matter the command of the king.
Amen. Haijalishi amri ya mfalme.
Nebuchadnezzar is a human being like you and I.
Nebukadneza ni mtu kama mimi na wewe.
We must only worship Yehoshua Mashiach.
Lazima tumwabudu tu Yeshua ya Mashia, ni yeye tu ambaye anastahili kuabudiwa, ni Yesu tu yeye ambaye anastahili kuabudiwa, ni Yesu Kristo tu, ni yeye ambaye anastahili utukufu wetu.
We must only worship the only true God. Jesus himself deserves our worship. Jesus himself deserves our praise. Amen, amen.
Oh yes, amen.
Amen, amen.
Oh Jesus.
When these people bowed before this statue,
Wakati wale watu walishuka mbele ya sanamu,
I see three young men.
nimeona vijana watu watatu, wanaume watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego,
Three young men. Shadrach, Meshach, and Abednego. They did not allow the devil to take chance upon their life.
hawakuabudu shetani kuchukua nafasi,
They did not allow to worship the idols.
hawakuruhusu kuabudu miungu.
The word of God was filling in their lives.
Neno la Mungu limejaa ndani ya mioyo yao, na wakati wowote unajaa na neno la Mungu.
And whenever you have the word of God, you cannot allow the devil to operate with you.
Oh Yesu, hautaruhusu shetani kufanya kitu,
You cannot allow evil worship to follow you.
hautaruhusu shetani kumwabudu mbele yako.
Amen, amen.
Oh yes, amen.
You ask the Bible, what does the Bible say about this situation?
Utauliza Biblia, nini Biblia inasema katika hii hali?
It's true, many people, they are worshiping the statue.
Kweli watu wengi
Place to the enemy.
Amen.
And when this young man refused
Na wakati hao watu wamekataa kuabudu, neno la Mungu linaniambia aseme mtu mmoja wa Babiloni
to worship, the word of God is telling me that some Babylonian, Wababilonia moja, they go and denounce them to the king.
walienda wakawashtaki mbele ya mfalme.
Amen, amen.
Amen.
Whenever you are pleasing the Lord,
Wakati wowote wanampendeza Mungu,
the world or the dark world
dunia yenye giza haitanyamaza,
cannot keep quiet. They will denounce you. They will accuse you so that they can finish you, so that you can be in trouble.
watakushutumu ili wakumalize, ili uwe kwenye matatizo.
Many people, they are planning so that bad things happen in your life.
Oh yes, watu wengi wanapanga ili kitu kifanyike katika mapenzi.
Many people, they are planning so that you can be ashamed.
Watu wengi wanapanga ili wao wawe kwenye haya. Oh yes,
Because you decide to stand on the side of God.
ni kwa sababu umechagua kusimama kwenye upande wa Mungu.
Because you choose to worship the one who deserves the worship.
Ni kwa sababu umechagua kumwabudu Mungu wa kweli.
Amen, amen.
Oh yes, usichoke, usidisappointed, kwa sababu dunia imesimama upande wako.
Don't be tired. Don't be disappointed. Because the world is standing against you. Don't be tired. Because they are preparing the blazing furnace.
Usichoke, ujiandae kwa neno la mwisho, kwa tunuru la moto.
Tanuru ya moto. Amen, amen.
Amen.
Blazing furnace, tanuru ya moto.
Tanuru la moto.
It doesn't matter they set that blazing furnace.
Haijalishi wameandaa tanuru la moto
They prepare it so they can finish them.
ili wao wamalizike.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Oh yes.
But I want to tell you something.
Lakini nataka nikwambie kitu, kama unatembea na Mungu,
When you are walking with Jesus, Jesus can never leave you halfway.
Mungu hawezi akakuacha njiani,
He's with you even in that problem.
hata katika ile shida kuonyesha, katika ile ugonjwa, Mungu atakuwepo.
Even during those sickness, Jesus is with you.
Mungu yuko pamoja na wewe.
It's only to decide
Ni wewe tu kuamua
to choose the importance
kuchagua vitu vya maana ambavyo utakuabudu Mungu wako.
of worshiping the true God. You have to protect
Mungu anaweza kukulinda na ile
that value, samani, of worshiping the true God.
kumwabudu Mungu wa kweli.
Amen, amen.
Amen.
When this young man were denounced to the king that there is three Jews, Wayahudi, three Jews men,
Wakati wao wa vijana walienda kwa mfalme, kuna watu watatu, kuna Wayahudi watatu
they did not obey your order.
kuabudu Mungu wako.
Amen, amen. They did not follow your instruction, king.
Amen. Hawakufuata sheria.
Amen, amen. And King Nebuchadnezzar called them to come in front.
Amen. Na mfalme Nebukadneza akawaita.
Amen, amen.
Amen.
This young man was full of power.
Wale vijana walikuwa wamejaa upako,
The word of God tells me they went before Nebuchadnezzar.
wakaenda mbele ya mfalme Nebukadneza.
And Nebuchadnezzar is like he was aware about the outcome.
Na mfalme Nebukadneza alikuwa amejua kwamba haya yatakuja.
Amen, amen.
Amen.
Those young men was full of the word of God.
Wale vijana walikuwa wamejaa maneno ya Mungu.
They were people with great faith.
Walikuwa watu wenye kibali.
It doesn't matter you put that blazing furnace in front of them.
Haijalishi umetia sheria namna gani mbele yao, watasimama katika upande wa Mungu.
They will stand on the side of God. They cannot deny the true gospel.
Hawawezi wakakana Mungu wa kweli, na wakasimama wakasema, hatuwezi tukaabudu Mungu ambaye Mungu ambaye iko hai yupo.
But they will stand and say, we can never worship idols when there is life, Jesus to be alive. Amen, amen.
Oh yes, amen.
Amen, amen. And King Nebuchadnezzar asked them,
Hallelujah. Na mfalme Nebukadneza akawaomba,
I know that you refuse to worship the statue,
najua mmekataa kuabudu sanamu,
but I give you a last chance.
lakini nawapatia bahati ya mwisho.
Whenever you hear the instruments,
Sasa utasikia mainstruma,
everyone must bow and worship this golden statue.
kila mtu ashuke na abudu hii sanamu.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Oh yes.
And when they heard about those words,
Na waliposikia yale maneno,
they tell the king,
ili ilikuwa
wakamwambia mfalme, they tell the king, mwambie mfalme, we in this matter, we cannot defend ourselves.
wakamwambia mfalme, katika hii hali hatuwezi tukajitetea.
In this matter about worship, we leave it to our God, because He's the one who is having the power and bring intervention upon this matter.
Katika hii hali ya kuabudu tunamwachia Mungu wetu, kwa sababu ni yeye tu ambaye anastahili kuabudu na kuja atetee hapa na katika hii hali.
Amen, amen.
Oh Jesus, amen.
Where can you find people such like this who will allow God to intervene?
Wapi tutawatoa wale watu ambao wataruhusu Mungu ashuke?
Many people Whenever you choose the option to defend yourself,
Oh, wakati wowote unataka kujitetea, umeshindwa.
you are a failure. Amen, amen.
Amen, yes.
Whenever you defend yourself, you find you lost the battle.
Wakati utasimama ujitetee, utakutanisha umeshindwa vita.
But whenever you left Jesus to defend you, Jesus will intervene.
Oh yes. Sasa unaacha Mungu akutetee. Ah, Yesu atajitetea.
It doesn't matter they plan your death.
Haijalishi wamepanga.
Jesus will be involved.
Oh yes, Yesu atasimama.
Heaven will not keep quiet because you stood in the side of worshiping the true God.
Mbingu haitasimama kimya, kwa sababu wewe umesimama kwa ajili ya kumwabudu Mungu wa kweli.
I want someone today to start worship like never before.
Ninataka mtu mmoja leo ambaye atasimama na mwabudu Mungu wa kweli.
I want someone to worship the Almighty God like never before.
Ninaomba mtu mmoja aabudu Mungu wa kweli. Oh yes.
Don't defend yourself.
Usijitetee.
It doesn't matter that gossiping you,
Haijalishi wamekuteta, wamekutukana
they're insulting you because of the God you are worshiping.
kwa sababu ya Mungu ambaye unamwabudu.
Call upon the Lord.
Ita kwa jina la Mungu, uambie Mungu, sitajitetea kama Mungu wao ushivyo, sitajitetea, lakini wewe Mungu kuja na Mungu ambaye anasimama kwenye kiti atakuja na atakutetea.
Tell them this: I will not defend myself, but my Redeemer lives. I will not defend myself, but the one whom I worship sit on the throne and is able to touch my life. Amen, amen.
Amen.
And this young man, they said to the king,
Nao wa vijana wakamwambia mfalme,
the God whom we are serving
Mungu ambaye tunamuomba
will deliver us from your hand.
atatuokoa katika mikono yako.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
It must come at the point that
Ni lazima ikuje
where you declare to your enemy,
wakati unamwambia adui yako, unaambia probleme yako, aseme Mungu ambaye natumikia
you tell your problem that the Lord that I'm serving will save me, will deliver me.
hataniacha.
Amen, amen.
Amen.
The Lord that we are serving, the Lord that we are worshiping, is able to deliver us from the blazing furnace.
Mungu ambaye tunamtumikia, Mungu ambaye tunamwabudu iko tayari kutuokoa katika mikono ya adui.
It doesn't matter you said what, our God is able.
Haijalishi yote watu, lakini Mungu wetu iko tayari.
The one we are worshiping is able to rescue us in this problem.
Mungu ambaye tunamwabudu iko tayari kutuokoa katika hii problemu.
Amen, amen.
Oh yes, amen.
Your Jesus is very powerful.
Mungu wako yuko na nguvu.
The God that you are worshiping is very powerful.
Mungu ambaye unamwabudu yuko na nguvu, iko tayari kuleta majibu, iko tayari kufungua ile mlango, iko tayari kufungua ile mlango.
Is able to bring that solution. Is able to open that door. Is able to bring that breakthrough. It doesn't matter what you are facing.
Haijalishi ambayo unayapitia, Mungu atakutetea.
The Lord Himself will stand for you. The Lord Himself will fight for you.
Mungu yeye pekee atakupigania.
It doesn't matter your enemies, they are standing and fight you.
Haijalishi maadui wako wamesimama na kukupiganisha, haijalishi wachawi wamekusanyika kwa ajili ya afya yako.
It doesn't matter witches and wizards, they are planning about your death right now.
Kwa muda ninainua jina la Yesu kukuja kwa ajili yako.
I declare the name of Jesus to come to your rescue right now. I declare heaven to defend you right now.
Kwa hii saa ninatuma mtu kukutetea. Kwa saa hii ninatuma Mungu ambaye unamwombea abadilishe maisha yako.
The Lord that you are serving will change the story.
Oh yes, amen.
Amen, amen.
Amen.
The Lord that you are worshiping will change the story.
Mungu ambaye tunamwabudu atabadilisha ile story. Yes, it's true.
Amen, amen.
Amen.
Trust Him and worship Him too.
Mwamini na kumwabudu,
He's able to change the story.
atabadilisha maisha yako.
Amen, amen.
Amen.
I love these guys, this young man.
Ninapenda hawa watu
And they add also, wakaongeza pia.
wakaongeza pia,
Even if the Lord that you are serving,
hata kama Mungu ambaye tunamwabudu
if He's not able to save us from this furnace, tanuru ya moto, is fine
kama yeye haiko tayari kutuokoa kwa hii tanuru la moto ni mzuri
for us to live is Christ and to die is a gain.
kwetu sisi kufa ni Kristo na kufa ni faida.
Amen, amen. Many Christians, they fail on this stage.
Amen. Wakristo wengi wanashindwa hii hatua,
When they don't see the answer from the Lord,
wakati hawaoni jibu wanatupa msalaba.
they drop the cross. Amen, amen.
Amen.
Even if the Lord is not able in a situation,
Hata kama Yesu hajibii, bado angali Mungu na bado anastahili utukufu.
He's still God and He deserves all the worship. Even if the Lord, the one you are serving, does not bring answer, I've come to tell you, He deserves all the praise.
Hata kama Mungu wenyewe unamwabudu hayaleta jibu, ninakuja kukwambia anastahili utukufu wote.
Amen, amen.
Ndiyo, amen.
Our God does never
Mungu wetu hajawahi kushindwa.
Amen, amen.
Amen.
Whenever you trust him and whenever you tell him, God, if you are not coming to my rescue, it's fine, I will remain here worshiping you.
Wakati wowote unamwabudu, wakati unamwambia Mungu, kama wewe unakuja kuniokoa,
I cannot go to other gods, but I will remain in your presence so that your glory can manifest.
nitabaki hapa niko na kuabudu, enda kwa mwingine Mungu, lakini nitabakia mu presence yako Yesu, uone wenyewe Mungu atafanya.
Amen, amen.
Amen. Oh Yesu.
They told King Nebuchadnezzar, it doesn't matter what.
Wakamwambia mfalme Nebukadneza, haijalishi kwa Mungu tuko tayari kupokea majibu yote,
For this God, we are ready to receive all the result, because we know the one we are following. We know the God that we are serving.
lakini kwa sababu sisi hatutamwabudu, hatanyamaza kimya, atatetea tu.
He cannot keep quiet. He will intervene. Amen, amen.
Amen.
And the king Nebuchadnezzar was very angry.
Na mfalme Nebukadneza akakasirika sana,
And he gave the order so that furnace or blazing furnace
akatoa sheria kwa moto uongezewe mara saba,
to be hoted 7 times more than usual.
moto kuongezwa mara saba.
Amen, amen.
Amen.
These people, the way they don't want to worship this statue,
Hawa watu walijua wataabudu hii sanamu.
this blazing furnace must not be common. Haitakuwa ya kawaida.
Hii moto haitakuwa ya kawaida,
Must be hoted 7 times
iongezwe mara saba
more than usual. Zaidi ya kawaida.
zaidi ya kawaida.
Amen, amen.
Amen.
And King Nebuchadnezzar asked the strongest guy in his army,
Na mfalme Nebukadneza akawaomba wasoda wake wenye nguvu,
and they said, tie up this man, mwafunge, because they did not worship the idol that I put before them.
na akawaambia mwafunge vizuri, kwa sababu hawakuabudu hii sanamu ambayo
We must throw them in the blazing furnace.
mwanye mwatupe katika tanuru la moto.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sometimes Jesus
Wakati fulani Mungu
will allow you to be thrown in the blazing furnace.
ataruhusu wewe kupita kwenye tanuru la moto.
Amen, amen.
Amen.
It's not because he wants to finish you, but it's because he wants to glorify himself.
Haiko kwa sababu anataka kumaliza, anataka jina lake liinuliwe tena.
It's because he wants all the world to know that there is someone who is able to do greater things.
Ni kwa sababu anataka ni kuna dunia yote ijue kuna mtu ambaye anastahili kufanyiwa mambo makubwa.
Amen, amen. And when they threw those guys in that furnace, blazing furnace,
Amen. Wakati walitupa wale wa vijana katika ile tunuru la moto, neno la Mungu linasema
the word of God says, when they threw them in that blazing furnace, heaven did not keep quiet.
wakati waliwatupa katika ile tanuru la moto, mbingu haijanyamaza kimya, mbingu haikunyamaza kimya.
Heaven did not keep quiet. The word of God is telling me that King Nebuchadnezzar was surprised and he knelt down and he asked a question.
Neno la Mungu linaniambia aseme mfalme Nebukadneza alikuwa surprise, akamshuka chini akauliza,
Didn't we throw 3 men inside?
si tumetupa watu watatu kwenye tanuru la moto?
Amen, amen.
Amen.
Didn't we throw 3 men inside there?
Je, tumetupa watu watatu katika tanuru la moto?
But I can see that there is another one is there.
Bwana, ninaona kuna mwingine yuko pale, hayuko tena watatu, lakini sasa ninaona
There are no more 3, but the fourth man appeared. When you are in the furnace of fire, Jesus Christ will come to your rescue.
kama uko katika mfalme wa Mungu atakuja kwenye rescue yako.
Jesus Christ will intervene.
Mungu atakuja kwenye shida yako ili watu wache waone.
The fourth man will come in. Amen, amen. That blessing furnace
Amen. Katika ile tanuru la moto haiko yako peke yako, ni yako wewe na Mungu.
is not for yourself, but it's for you and Jesus. I'll make room for two.
Aseme nitafanya chumba wewe na Mungu.
You and I, Jesus. Jesus is able to change the blessing furnace to be a room of worship, to be a room of praise, because someone decides to be faithful.
Aseme Mungu yuko katika ile tanuru la moto, aje awe kuabudu katika lile tanuru la moto ili kuabudu mtu mmoja. Mungu yuko tayari.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Oh yes.
When you protect the value,
Sasa uko
unapolinda thamani, when you protect the value of worshiping the true God,
unalinda thamani. Sasa unalinda thamani ya kumwabudu Mungu wa kweli.
God will manifest.
Mungu atajitukuza.
God will bring change.
Mungu ataleta mabadiliko.
When people say that you are finished, they will see you succeeding.
Wakati kwenye pale watu wanasema umeisha, lakini wataona bado umeweza, wataona wewe bado unaendelea, na utaona wajibu.
They will see you going forward. And they will ask themselves, what is happening?
Oh yes,
Is the hand of God.
asema Mungu tu ni mkono ya Mungu.
Is the hand of Jesus. Jesus, the one I worship, is the one that
Asema yule Mungu ambaye Badilisha maisha yako.
Let's stand up. I want to finish.
Acha tusimame, nataka nimalize.
Amen, amen.
Amen.
When you protect the value of worshiping the true God,
Sasa wanakamata thamani ya kumwabudu Mungu wa kweli.
our Lord will introduce you,
Mungu wetu atakutambulisha wewe,
or He will make other people to praise the name of God on your behalf.
atatia watu wengine kuliinua jina la Mungu katika kwa ajili yako.
Nafasi yako. Amen, amen.
Amen.
When you remain faithful and build the altar of God, the God that you are worshiping
Sasa unabaki mwaminifu na kujenga madhabahu ya Mungu ambaye uko na mwabudu,
will make your enemy to say, "Thank you, Jesus," on your behalf.
aseme atatia adui yako kusema asante Mungu kwa upande wako.
They will praise the Lord because they experienced the power of your God.
Watamwabudu kwa sababu wametarajia Mungu, nguvu ya Mungu wako kwa miujiza anayotenda kwa ile tanuru la moto.
They saw the miracle that happened in that building of fire. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Oh yes.
I want us to pray.
Nataka sisi tuombe,
I want us to call the name of God.
nataka tuite jina la Mungu, nataka tumwambie Mungu aseme tutakuwa waabudu halisi, kama vile kitabu cha Yohana 4
I want us to tell the Lord, we want to be the true worshipers. As your word said in John chapter 4, Yohana 4, John chapter 4 verse 23, 23, that the time is coming and the time is now where the true worshipers will worship the Lord in truth and spirit.
mstari wa 13 na 23, aseme muda unakuja, aseme na muda njoo ambao waabudu halisi watamwabudu Mungu katika kweli na haki.
The time is now where we will stand and praise the name of God.
Aseme muda njoo ambao tuna lazima tusimame na tuliinue jina la Bwana.
Amen, amen.
Amen.
Be ready. We are going to pray.
Aseme kwa tayari tunataka kumwabudu Mungu.
I want you to be a true worshiper.
Nataka wewe mwabudu halisi.
I want you to look like Shadrach and Meshach and Abednego.
Aseme nataka wewe ufanane Shadraka na Meshaki na Abednego.
Don't allow the devil to enter your life.
Hapana kuruhusu shetani kuingia katika maisha yako.
Don't worship whatever God is not involved.
Acha kumwabudu Mungu mwingine.
We are going to pray, my fellow.
Tunaenda kuomba wapendwa, katika Mfalme wa Kwanza, Mfalme mstari wa 18,
In the First King, Wafalme wa Kwanza, chapter 18, mstari wa 10, sura ya 18, chapter 18, verse 1.
sura ya 18 mstari wa 8 na wa kwanza, mstari wa kwanza.
The word of God says, and the Lord told Prophet Elijah,
Neno la Mungu linasema, aseme na Mungu akamwambia Elisha, Eliya,
Eliah, go and show up to the king Ahab.
aseme uende ujionyeshe kwa mfalme Ahabu.
And there were one servant of Ahab
Na mfalme mmoja wa Ahabu, mtumishi mmoja wa Ahabu,
who was called Obadiah. Obadiah.
Obadia.
Obadiah was a servant of Ahab.
Obadia alikuwa mtumishi wa Ahabu.
And the word of God says, Obadiah was a devoted worshiper.
Na neno la Mungu linasema Obadia alikuwa ni mtu mwabudu ambaye anajitoa.
Mwabudu anayejitoa. When Jezebel was killing the prophet of God, alikuwa anaua wanabii wa Bwana.
Wakati ya Yezebeli alitimiza, anaenda kuua manabii wa Mungu, Obadia alikuwa anajificha, alikuwa anajificha kama mfalme wanabii wa Mungu.
Obadiah was hiding the prophet of God. Alikuwa anafichika wanabii wa Mungu. Amen, amen. He was hiding the prophet of God.
Amen. Alikuwa anaficha wanabii wa Mungu
And he was a devoted worshiper.
na alikuwa mtu ambaye anamwabudu Mungu.
Join me in prayer so that you can be a devoted worshiper.
Ujiunge nami pamoja, ujiunge na mimi katika maombi ili tuwe mwabudu halisi ambaye anasema kweli.
Be that person who will tell you the true gospel. Let us pray. Let us tell God we want to be the true worshiper.
Acha tumwambie Mungu tunataka tuwe waabudu halisi.
Let's tell God, change our lives.
Acha tumwambie Baba, badilisha maisha yetu.
Tell God we want to see your life.
Mwambie Mungu tunataka tuone maisha yako.
I want to see everyone is praying.
Nataka niombe kila mtu jiombee peke yako, kwa sababu Mungu yuko tayari.
Pray for yourself because the Lord is ready to bring that heart of worship. Let us pray. Heavenly Father, we honor you, Father. Thank you.
Baba.